Tuelewe kitu kimoja, rais ana washauri wengi mno kwenye maswali ya sheria.
Mhm. Mhm.
Rais ana mshauri DPP, mwendeshaji wa mashtaka, anamshauri Solicitor General, anamshauri Attorney General, mwanasheria mkuu,
Mhm. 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 Mhm.
anawashauri kwenye ofisi yake, anawashauri wa sheria pale wanaomsaidia na sheria. Kwa hivyo hana upungufu wa washauri, na sisi wananchi tunampa rais uwezo wa kuajiri washauri wa sheria wengi anotaka mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, so hiyo tuelewe kitu cha kwanza.
Mhm. Okay.
Kitu cha pili,
Mhm. Mhm.
kama rais anapotoshwa na washauri wake,
Mhm. Mhm.
ni wajibu wa rais. Ukipotosha washauri wako, utaweza kumwamini tena kukushauri mara ya pili? Huwezi.
Mhm.
Kwa hivyo utamuomba resignation yake kwa sababu kakupotosha.
Mhm. Mhm.
Rais anataka awe na washauri walokuwa anawaamini na wanaweza kumpa ushauri wa sheria uliokuwa wa maana.
Mhm.
Sasa kama washauri wanakupotosha, na sote tumekaa tunasema rais anapotoshwa na washauri, okay?
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Clearly ye haoni kama washauri wamempotosha, maana ingekuwa anaona washauri wamempotosha
Anawafukuza au sio?
kwa staha anawaomba resignation yao.
Ehe. Ehe.
Kama hutaki kumfukuza mtu. Unajua mimi nisingependa kumfukuza mtu, ningemwita mshauri wangu kama Attorney General nikamwambia, sikiliza Attorney General, mimi sitaki kufukuza, lakini ningeomba resignation yako, eh?
Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Nipe resignation yako ili nisionekane kama nimekufukuza, right?
Mhm.
Ananipa resignation na announce kwamba resignation, kanipa resignation yake na nimefurahi kuipokea.
Mhm. Mhm.
Sio kwamba nimehuzunika, nimefurahi kuipokea.
Mhm. Ndio.
Unajua kuna lugha rais akisema nina furaha kuipokea, nina furaha kuipokea, ina maana kwamba kila mtu anaosikia anaelewa kwamba oh, hii ni forced resignation.
Ndio. Ya kidiplomasia.
Lakini rais akisema ninahuzunika kuipokea, ina maana kwamba sio forced resignation, yule bwana alitaka mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kuna lugha fulani za ki political language which in civilized societies watu wanaelewa maana yake, eh?
Ndio. Ndio. Mhm.
Na mtu anabakia na
Ndio, wanaelewa kwamba bwana huyu katimuliwa, lakini hatusemi hivyo. Tunasema amejiuzuru.
lakini katimuliwa. Umeelewa? This is sophistication.
Ndio.
Kuna sophistication ya language and kwa hivyo
Mhm. Au kuna ile kustaafu, kuna ile zamani walikuwa wanatumia wazee, walikuwa wanasema kastaafu kwa manufaa ya umma.
kastaafu kwa manufaa ya umma. Kwa hivyo mtu unampa stara, unampa stara, lakini society nzima inaelewa, jamii inaelewa kumetokea nini.
Eh, ndio. Mm,
So kwa nini tunasema kwamba kapotoshwa?
sawa.
Yeye mwenyewe haoni kama kapotoshwa, eh?
Mhm.
Kwa nini watu anaona sawa?
Anaona sawa tu.
Mi ndo sielewi. Unajua mi inanikera watu wanatia maneno kwenye mdomo wa rais. Look at her actions.
Mm. Mhm. Mhm.
Hajapotoshwa yeye, hajapotoshwa yeye
Anaamini.
whatever, hajapotoshwa kwa sababu rais alopotoshwa anachukua action, anahisi betrayed.
Mm. Mhm. Ndio.
You will feel betrayed, especially Maria, kama unaamini kwamba umepotoshwa, umemchukua member of the opposition, umemtia ndani kinyume na sheria, umesikia, umepewa advice kwamba huyu mtu it's not, na tunajua kwamba rais kaamua maamuzi ya kumweka ndani Mbowe yamepata go ahead ya rais.
Mm. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Why do we know that? Kwa sababu kwenye interview yake na BBC, right,
Mhm. Mhm. Ndio.
alidefend hayo maamuzi, Akasema, akatuambia kwamba mnaona alikuwa anasafiri, anakwenda, anasafiri, anatoka nchini, anarudi, anakimbia, anakwenda
Ndio. Mwanza.
anakwenda no, anakwenda nani Kenya, akirudi, if you remember, anakwenda Kenya akirudi.
Eh. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo huyu mtu lazima akafanya ugaidi, eh? Alikuwa anakimbia.
Mhm.
I mean, so you can see she was defending that decision, and the roots of the decision were from her, na ndio maana she felt a need to defend it.
Mhm. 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 Ndio. Yes.
So the issue then is for sure, mimi na it's clear to me ukitizama yale mazingira kwamba alikuwa anaelewa what was going on na maamuzi katoka kwake, imetoka kwake.
Mhm.
Sasa aliyobakia kusema kwamba kumsingizia sijui washauri wake, so on and so forth.
Ndio. Mm.
Tunamsingizia basi washauri wote wame maneno hayo hayo. Ina maana DPP kamwambia mkamate Mbowe, IGP kamwambia mkamate Mbowe, diwani wa TIS kamwambia mkamate Mbowe,
Mhm. Mhm. Mhm.
nani Attorney General kamwambia mkamate Mbowe, advisors wake, kwa sababu rais hana only legal advisors, kuna also personal legal advisors wamemwambia mkamate Mbowe, alafu kuna political advisors
Kuna personal. Ana personal advisors. Mhm. Mhm.
wamemwambia mkamate Mbowe. Umeelewa eh?
Ndio. Hivi ameexhaust ushauri wote au kaamua tu?
Wote wamemwambia mkamate Mbowe.
Maana ndio kama hivyo unavyosema ni maamuzi.
No, nasema wote, we're assuming wote, ili this narrative kwamba kapotoshwa na wa advisors wake iwe na ukweli wowote, ina maana kwamba advisors wake wote wamemu advise amkamate Mbowe.
Eh, eh, mm, mhm, mhm, mm, mhm,
This cannot be possible.
mhm,
In my view, hata kama kwenye advisors wake wote hao kulikuwa na wawili walimwambia usimkamate Mbowe kwa sababu ya ABC.
mhm, mhm,
Ina maana wakati anaamuru endeleeni kumkamata, kwa sababu huwezi kumkamata member, chairman of the head of the opposition of the biggest opposition party Tanzania bara bila ya rais kuelezwa, umenelewa, na kuomba idhini as such.
mhm, mhm, mm, mm, mhm. Ndio, ndio, ndio,
Alivyoamua kwamba natoa idhini yangu, endeleeni, right?
ndio. Mhm,
In order for her to be completely, hata hapo lazima alikuwa na agency, ikiwa wote advisors wake wamemwambia kwamba mkamate, lakini let's assume advisors wake wawili wamemwambia usimkamate na sita wamemwambia mkamate, mtie ndani.
mhm, mhm. Ndio. Mhm, mhm, mhm,
Still she made a decision.
mhm.
She made a decision, kafanya maamuzi.
Kafanya maamuzi. Mhm, mhm,
Advice, ushauri unapewa to my friend.
mhm,
Mwisho wewe, the buck stops with the president.
mhm, mhm.
Ushauri wale ni washauri tu.
Ndio.
Decision, maamuzi yanatoka kwa rais, hata kama advisors wako wote wanakwambia mkamate, still that is only advice.
Mhm,
Ule ni ushauri tu, Maria.
mhm. Ndio.
Mwisho amri na maamuzi yanatoka kwa rais.
Mhm,
The buck stops with the president.
mhm. Asante sana.
Alikuwa rais gani yule wa Marekani alisema the buck stops here?
Mhm.
Ah, namkumbuka. Ah, not Eisenhower.
I think it was I think it was Eisenhower actually.
You think it was Eisenhower?
Yes, Eisenhower. Yes, yes.
He used to have a plaque on his desk.
The buck stops here. Yeah. Yes, yes, yes.
Ilikuwa inasema the buck stops here, kujikumbusha kila siku kwamba mwisho
Ndio. Bakuli inasimama hapo, kile kitu.
mwisho
Mzunguko unasimamia hapo.
kila kitu kinasimama pale.
Eh, kinaishia.
Anything that happens he is accountable for and he is responsible for.
Mm.
Hawezi kumrushia mtu mwingine lawama.
Asante sana shangazi.
Wa mahabusu kwa maelfu walioko ndani, ushahidi haujakamilika au sijui upelelezi haujakamilika. Naomba muyaangalie hayo mambo ili tutoe huduma njema au huduma zinazofaa kwa watu wetu. Haki kwa jamii ndio wajibu wetu mkubwa. Lakini pamoja na niliyoyasema, jeshi la polisi, ndugu zangu, baadhi yenu mnashutumiwa kwa kutofanya haki kwa jamii. Kwa naomba muangalie vile vitendo vinavyofanywa, na inapotokea hivi tunasimama haraka kujitetea kama jeshi bila kuangalia haki za jamii. Kuna mifano kadhaa. Kwa mfano, nadhani miezi miwili mitatu nyuma kulikuwa kuna unyang'anyi wa nyama eneo moja Dar es Salaam hapa. Mlivamia bucha, mkachukua nyama za watu, mkafanyaje mkafanyaje. Walipolalamika mkasema tumefanya vile kwa sheria. Lakini ukiangalia kwa undani kilichotendeka hakuna sheria hapo. Kwa hiyo naomba muangalie hilo na mengine na mengine. Tuko hapa kuhudumia watu, sio kudidimiza watu, kuhudumia watu. Lakini jengine, mshutumiwa anapokufa mikononi kwako, askari wa polisi, umemchukua huko, umemburuza, ushamchapa vinini vile virungu vya kutosha na nini. Wanadamu sisi tuko wa afya tofauti tofauti. Kuna mwingine chapa chapa na chapa bado yuko hivyo ngangari kang'ang'ana. Mwingine vifimbo viwili tu tayari hayupo, ameshafika mbele ya haki. Kwa nadhani matumizi makubwa ya nguvu IGP na yenyewe muyatizame. Kesi za kufa watu kwenye vituo vya polisi havileti sifa nzuri kwa serikali. Naomba sana ndugu zangu, tendeni yaliyo haki. Kuna shutuma ambazo mimi siziamini sana kimaadili, na hasa nikisikiliza wimbo wenu. Ule wimbo mimi naupenda sana, una maneno mazuri sana, ni kiapo kizuri sana, lakini wakati mwingine kuna kati yenu, wachache kati yenu wanaoharibu maneno ya ule wimbo, hawafati kabisa maneno ya ule wimbo. Niliwahi kusema yaiviza kwenye mayai mazima, basi yaiviza ndiyo linatawala kutoa harufu. Yai lililoharibika. Vunja mayai mazima 20, moja tu lililoharibika. Lile moja liloharibika harufu yake itatapakaa. Na hii sawa na vitendo vinavyotokea ndani ya jeshi la polisi. Wakiweko wachache tu wanaharibu maadili ya jeshi la polisi, yanatapakaa zaidi kuliko yale mazuri mengi mnayoyafanya. Kwa hiyo IGP, makamanda wa mikoa na maeneo mengine na vikosi, hakikisheni watu wenu walio chini yenu wanafanya yale yaliyomo katika wimbo wenu. Ule wimbo ni mzuri sana. Mimi mkiimba napenda nisikilize na nafurahia maneno yaliyomo, kisha akilini kwangu nasema.